Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mrembo mmoja hivi makini kweli kweli. Watu wanasema huyu sio Posh Queen, lakini mimi namuona kama Posh Queen, ananichanganya. Ananichanganya kweli kweli. Huyu mrembo watu wanasema sio Posh Queen, lakini mimi namuona kama Posh Queen, ananichanganya. So hapa kuna hii video imepostiwa. Huyu akaja akasema Konde Boy anapenda sana vitu vizuri jamani. Akaja akasema kwamba na uwe na pesa pia, unapopenda vitu vizuri basi jitahidi kweli kweli uwe na pesa. Huyu akaja akasema kwamba ila kaka yetu ni mrefu mashallah na anapenda wasichana wa namna hii. Anasema kwamba jamani, niwakumbushe tu kuwa huyu sio Posh Queen. Unaona bwana, kwamba anasema niwakumbushe tu kuwa huyu sio Posh Queen. Sasa ni nani huyu? Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa huyu amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba sasa cha ajabu ni nini wakati mimi mwenyewe ni naro kama hilo. Yakaja akasema dada, hata kama huna kazi, kwamba hata kama hauna kazi, hauna hela, hauna akili, hauna ndugu, basi jitahidi uwe na kalio, litakusaidia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba jiheshimu, unaongea pumba na umeweka profile yangu. Kwa sababu kwamba nani kakupa kibali cha kuweka kichwa kwenye kwamba kichwa changu kwenye profile yako. Akaja akasema kwamba ishi na ndugu zako unavyotaka wewe, usitake kila mtu aishi maisha yako. Hana kazi wakati kaushunda kila kitu. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba Konde ni kama mimi tu, tunapenda makalio mbwa sisi. Yakaja akasema pia kwamba yani Konde hajawahi kunoga huyu baba. Kwa sababu kwamba hawali kabla ya kwamba awali ya yote anasema kwamba ningependa kutanguliza shukrani zangu za dhati. Yakaja akasema Konde na makalio mpaka mwisho. Kwa sababu kwamba ukimuona mwanaume ambaye hapendi makalio, jua kwamba huyo mwanaume ni kibamia. Elewa neno kibamia. Yakaja akasema pia kwamba makalio yatamuua huyu Makonde. Kwa sababu kwamba huyo dada ana makalio ila hawezi nizidi. Yakaja akasema pia kwamba kwani bro hajafunga? Yakaja akasema pia kwamba kwani hapo kafanyaje jamani? Kwa sababu kwamba anapenda makalio sana ise. Kwa sababu kwamba alikuwa anashuti video ila alomwimbia Poshi, Poshi mwenyewe alikuwa pembeni hapo. Yakaja akasema kwamba jamaa ana maisha fulani hivi ya kwamba ana maisha fulani hivi ya kuamua. Kwa sababu kwamba hapo lazima ajiendeshe Konde. Kwa sababu kwamba ila furushi lake kwamba ila furushi lake la gitaa. Yakaja akasema nimejitahidi kulichunguza hilo kalio but naona mbona sijaona kama linafanana na mfuko wa gitaa. Kwani Mwakinyo aliona kalio la demu gani wa Konde lenye linafanana na mfuko wa gitaa. Yakaja akasema Makonde na makalio ni yeye na yeye. Yakaja akasema pia kwamba King Konde. Yakaja akasema kwamba huyu mjomba Konde hana masihara kabisa na Big Nyash. Sitaki dhambi mimi nimefunga. Yakaja akasema jamaa anakujua pazuri sana. Kwa sababu kwamba sio kigodoro hicho ni lenyewe kabisa. Yakaja akasema huyu jamaa anakujua pazuri sana huyu. Yakaja akasema Konde Boy na mfuko wa gitaa. Yakaja akasema nimefunga sijaona kabisa hizo kalio kama shavu, kwamba nimefunga sijaona kabisa hizo kalio kama mashavu ya mademu wa kichaka. Yakaja akasema kwamba he, Konde sio mtu mzuri aisee. Anasema kwamba maana nina yani pisi iko na mzigo mzuri he. Na akaja akasema pia kwamba Nyashi gang, kwa sababu kwamba noma sana, kwa sababu kwamba zamani nilikuwa naamini, anasema kwamba zamani nilikuwa naamini siwezi kumchiti mwanamke wangu. Akaja akasema pia kwamba vitu apendavyo Masawe, kwa sababu kwamba anamwaga pazuri kweli, Konde ni mimi mtupu. Akaja akasema anajikuta Kanye West, yeah, au sio? Yakaja akasema makalio makubwa kuzidi akili zao, kwa sababu kwamba sisi tuliokosa makalio tuna comment wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba da kweli bwana, yani hapo mfuko wa gitaa kabisa, kwa sababu kwamba huu mfuko wa gitaa kabisa. By the way, watu wanafikiria huyo ni Posh, lakini kuna wengine ambao wamesema sio Posh. Sasa Sijui nani hapo yuko sahihi kati ya wale wanaosema kuwa huyo ni Posh au wale ambao wanasema huyo sio Posh. Kwa wewe, kwa mtazamo wako, unaona huyo ni Posh au sio Posh? Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba wewe kwa mtazamo wako unamuona huyo ni nani? Ni Posh au sio Posh? Unaona bwana, ni Posh au sio Posh? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huu ndo mfuko wa gitaa, kwa sababu kwamba hapo anajiona yupo peponi, kwa sababu kwamba hakuna mwanaume asiyependa mambo mazuri. Yakaja akasema pia kwamba amenilandisha ni mimi huyo. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba Ramadhani Rajabu anazini mbwa wewe. Watu wanamwambia kwamba Ramadhani hii Rajabu anazini. Watu wanaulizana bwana kwamba Konde amefunga au hajafunga. Huyu akaja akasema wadada wa mjini bwana wengi wana makalio, shida nyota ya kupendwa sasa ndo hamna. Kwa sababu kwamba Konde na mizigo ni kama mgonjwa wa dawa, kwamba kama mgonjwa na dawa. Akaja akasema ila shura ya jeshi nayo hapana isee. Huyu akaja akasema mfuko wa gitaa, kwa sababu kwamba Konde Boy jamani, mimi na Mwakinyo tutaitazama mifuko ya gitaa. Huyu akaja akasema kwamba mfuko wa gitaa, kwa sababu kwamba ukiwa juu unashika kama eti haya akiwa juu kwamba unayashika kama unaachanisha skonzi, kwa sababu kwamba kama kwenye video hivi, kumbe kweli, kwa sababu kwamba kwani hajafunga. Yakaja akasema kwamba Harmonize uko sawa kabisa wewe, anasema wajinga hawakuwezi wewe, ni noma sana kaka. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ndo yuko na mfuko wake wa gitaa. Haya bwana, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.